Ni kweli kama ambavyo watu wameona, mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, lakini niwapongeze sana wachezaji wetu kwa namna ambavyo wamefuata maelekezo. Wamefuata maelekezo kwa asilimia kubwa. Mechi imekuwa ngumu, tumekwenda mapumziko bila goli na tukiwa na mlima magoli matatu. Kwa hiyo ilikuwa na wakati mgumu kwenye dressing room kuwarudisha mchezoni, kuamini kwamba bado still tunao nafasi ya kufanya vizuri. Tumeweza kumanage mechi vizuri, kuiongoza na tumepata magoli mawili haraka haraka ambayo yaliwatoa opponent kwenye mchezo. Lakini baada ya pale nimeona kwamba wamekuja kuongeza nguvu zaidi na tukawa kwenye wakati mgumu kuzuia wasipate goli ili tuweze kufika kwenye muda wa mwisho wa penalty. Lakini yote kwa yote tumeweza kupata matokeo mazuri. Niliongea tangu jana kwa maana ya kwamba tunaweza kuwafunga lakini tusiwatoe. Kwa hiyo kazi ngumu ilikuwa ni kuwatoa baada ya kuwafunga.
Mwalimu, pengine kipi kilikuwa kigumu kwetu hasa kwenye kipindi cha kwanza? Tulionekana kujaribu kucheza lakini tulikuwa gumu kuwafungua kiasi cha kutengeneza nafasi, lakini kipindi cha pili tukabadilika na kutengeneza nafasi ambazo nafikiri kama si dakika tatu ni mbili tukafanikiwa kupata magoli mawili ya haraka haraka.
Katika hali ya kawaida kila mmoja hapa kiwanjani alikuwa akifikiria ule mlima magoli mawili, manake anakuwa nje ya mchezo. Sasa ile hali ambayo wewe ulikuwa unaifikiri ukiwa uko nje ndio ambayo walikuwa wakifikiria wasichana kiwanjani. Kwa hiyo walikuwa na wakati mgumu, hauwezi kuwalaumu wakati ambapo wanashindwa kutimiza majukumu, wanatoka na kurudi, lakini mwisho wa siku niseme kwamba tumefanikiwa, tunasonga mbele, lakini kubwa ni kukua kwa timu yetu. Niseme timu imekua kwa sababu kuitoa timu kama Ivory Coast sio kazi ndogo. Hii ni timu kubwa sana kwenye viwango vya CAF, hii timu imetosha mbali sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mafanikio ya mchezo huu yatatufanya sasa tusonge mbele na kuwa na nguvu kubwa kwa tunakoenda.
Ni matumaini makubwa uliwapa Watanzania jana kwenye mazungumzo kabla ya mchezo, kuamini kwamba tutashinda na pengine nafasi ilikuwa ya kufuzu tungekuwa nayo, licha kwamba tulikuwa na mlima mrefu wa magoli 2-0. Nini ulikiona kwa Ivory Coast kwenye mchezo wa awali na kudhani kwamba ingekuwa muhimu kwetu kufanyia kazi na kufanikiwa kusonga mbele?
Nilisema tulienda tulikuwa hatujui chochote kuhusu wao, na tulipokuwa tumerudi tulikuwa tunajua wao wanachezaji na wana sifa zipi. Kwa hiyo mimi binafsi kama coach, lakini wachezaji wangu pia nao walikuwa na uwezo wa kuwajua wao wapinzani wetu wanacheza namna gani. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwetu kutengeneza mbinu zetu na tumeingia tukacheza mechi yetu vizuri na kupata matokeo ambayo tumeyapata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kocha, malengo yalikuwa ni kufuzu, timu imefuzu. Nini malengo sasa kuelekea kwenye mashindano yajayo?
Tuna mechi ya finali, mechi ya mwisho na kati ya Togo ama Djibouti mwezi Disemba, mechi ambayo tukishinda hiyo tutakwenda kwenye finali za WAFCON mwaka unaofuata kule Morocco. Kwa hiyo tuna miezi karibuni mitatu ya kujipanga, lakini wiki mbili zinazokuja tuna mchezo hapa wa kufuzu Olympic dhidi ya Botswana. Kwa hiyo tumeshasahau mchezo huu, sasa tunajiandaa kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Botswana.
Taarifa njema kutoka serikalini. Serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 10 baada ya ushindi wa hivi leo. Kwenu ninyi inaongeza nini?
Tunashukuru kwa sababu tunaongeza, maanake haikuja kabla ya mchezo, imekuja baada ya mchezo. Kwa maana kama ni baada ya mchezo, sisi tunashukuru kwa hiyo zawadi ambayo tumeipata, lakini itakuwa chachu kwa mechi zinazofuata, kwa sababu wasichana wanajua sasa serikali iko nyuma yao na wakifanya kitu kizuri serikali inawajali. Kwa hiyo ni jambo jema, ni washukuru wale ambao wametoa, lakini why serikali peke yake wakati tuna watu wengi wa kufanya mambo kama haya? Lazima tujifunze kusupport timu yetu. Niseme leo sikufurahi baadhi ya vitu. Kwa mfano tayari tumeweza kufanikiwa kufunga magoli mawili, tuko mbele kwa magoli mawili, tunahitaji goli moja la kushinda. Watu wote wamekaa kwenye viti wanasubiri tufunge goli tushangilie. Hatuwezi kwenda katika staili hiyo. Namna gani? Nini maana ya support? Jana niliongea tunahitaji uwanja ujae, lakini watu waje kusupport, sio kuangalia mpira. So Watanzania tujifunze sasa, tujifunze kwamba tunahitaji kusupport timu yetu ipate matokeo. Nani angetafuta ile goli moja la ushindi na kila mtu kila mmoja amekaa kwenye kiti chake. Kwa hiyo tujifunze, na nafikiri huko tunakocheza kwa wenzetu tunaona mambo ambayo yanatokea, watu wana support timu zao, hawaendi kuangalia mpira. Lakini yote kwa yote tunawashukuru kwa wingi wao, lakini wafanye kazi kiwanjani tupate matokeo mazuri siku zinazokuja.
Shukrani coach na kila la heri.